Walikuwa wanatoka wanaweza kufika karibia katika lango la Simba. Kilichoangusha ni quality ambayo wako nao Simba. Simba wana wachezaji wengi wazuri katika eneo lao la mwisho, yaani wachezaji ambao wanaweza kufanya movement za hatari like the likes of Mpanzu. Angalia namna gani ambavyo akipokea mpira, driving yake. Kwa hiyo mimi I believe quality ambayo iko katika kikosi cha Simba ndio kitu ambacho kimeamua mchezo wa leo.
Jean Charles Ahoua sio namba 10 bora katika kikosi chao, lakini namba zake zinaongea. Hii leo amefunga magoli matatu, hat-trick.
Magoli 15, assist isiyopungua 7. Sijui ni kitu gani ambacho anakitaka. Ni mchezaji ambaye ni msimu wake wa kwanza hadi hivi sasa ameshahusika katika magoli yasiyopungua 25 kama hesabati yangu ni njema kabisa. Kwa hiyo kwangu mchezaji ambaye amehusika katika idadi hiyo ya magoli kuniambia sio mchezaji mzuri, sijui ni kitu gani unataka. Amekuwa mchezaji ambaye bora katika matukio ya offensive, mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, mchezaji ambaye anafunga, dead ball specialist. Hadi hivi sasa ukiangalia mchezaji gani amekuwa bora katika upigaji wa penalty katika ligi yetu, lazima unamtaja Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye kila siku anakupa a new style
Mipira saidizi.
of penalties. Angalia free kick alofunga leo. Kwa kwangu siamini kwamba ni mchezaji mbaya, hizo ni kauli tu. Unajua watu wengi washazoea kwamba namba 10
Hawaamini kama ni mbaya, ila wanasema sio namba 10 bora.
ni namba 10 bora.
Huenda wanalinganisha na namba 10 ambao wamepita katika kikosi chao kama Clatous Chama, Walter Bwalya,
Chama kuna kazi kubwa sana ambayo alifanya Simba, ila tukumbuke huu ni msimu wake wa kwanza akivaa jezi ya Msimbazi Simba. Ni kijana ambaye ana umri mdogo, ana kazi kubwa sana anaifanya kiwanjani. Kwa kwangu kuniambia kwamba si namba 10 bora, mimi mwenyewe nakataa. Kwa nini? Sema inawezekana kuna kasumba ambayo tumeipata kwamba lazima namba 10 awe mara nyingi awe ball juggler, yani mtu ambaye anakaa na mpira muda mrefu, awe anapiga he's a playmaker.
playmaker
Playmaker maana yake nini? Mtu ambaye anaichezesha timu, au anatoka chini anapandisha timu juu. Yale anachotaka awe, inawezekana namba 10 ambaye ni ball juggler, yani mtu ambaye anaweza akakaa na mpira akacheza chenga nyingi.
kama Bwalya.
It's not his style. Unajua kuna mchezaji ambaye kazi yake ni kuwa direct. I'll give an example of Xavi. Xavi hajui kupiga chenga, ila ni mchezaji ambaye yuko direct siku zote, atachukua mali atapeleka hapa. Kila mmoja ana strength yake. Strength kubwa ya Ahoua ni utengenezaji wa nafasi, pia kuzibadilisha nafasi kwa magoli imekuwa na kitu kikubwa ambayo ni chachu au inawezekana ikawa ni jambo kubwa sana kwake. Kwa mimi kwangu kuniambia si namba 10 bora, I'm saying no. Mchezaji ambaye msimu wake wa kwanza anahusika katika mabao 25 plus ni mchezaji ambaye anatakiwa aheshimiwe sana Simba. I believe kama ataendelea kuizoea hii ligi, cha kwanza kumbuke kwamba ni mara yake ya kwanza kuja East Africa, ni mara yake ya kwanza kuja katika ardhi ya Tanzania. Ana vitu vingi sana vya kuzoea, azoee mazingira, azoee vyakula. Kwa there is a lot ambao vipo. Kijana mdogo na hichi anachokifanya, he deserves an applause. Yani anatakiwa sasa apongezwe, aseme this is what we wanted. Kwa kwangu kama wanasema si namba 10 bora, then wanamkosea heshima sana kijana mdogo huyo ambaye he has been good day after day. Yes, kuna siku ambazo in football zipo, kuna siku utamka vizuri, kuna siku utamka vibaya, ila pengo lake linaonekana asipokuwepo kwamba huyu mtu leo hayupo kiwanjani. He is one among the best players ambao Simba amesajili msimu huu. Kwangu mimi ninachoamini hivyo. Kwa nini? Ukiangalia eneo lote la attacking la Simba msimu huu, ni mchezaji mmoja ambaye at least unaweza kusema alikuwepo msimu uliopita, anapata nafasi ya kwanza consecutively, ambaye ni Kibu Dennis. Ila 99% ni wachezaji wapya. Ila unaona clicking yao, unaona kazi wanaifanya, ni kazi kubwa sana mchezaji kuwa mgeni na kufanya kazi ya namna ile.
Lili, swali la mwisho. Tumeshuhudia washambuliaji wengi ambao wamekuja katika ardhi hapa nyumbani Tanzania na katika mwanzo wa msimu ama misimu yao ya kwanza kutofanya vizuri, lakini wanaporejea katika msimu wa pili wanageuka kuwa lulu na nyota katika vikosi vyao. Nikimtolea mfano Obrey Chirwa ambaye alianza wakati anasajiliwa Yanga aliingia kwa kusuasua, lakini baadaye akaja kuwa nyota. Leonel Ateba msimu huu ameanza msimu lakini hana makali kivile, lakini leo amefunga magoli mawili. Pia msimu ujao tutarajie makubwa kutoka kwake.
Ukiniambia na makali pia nakataa. Ni mmoja wa wachezaji ambao anaongoza kwa magoli katika NBC Premier League. Na leo amefunga goli 2. Unajua football ni mchezo mmoja ambao ni wa ajabu sana. Ni mchezo ambao inawezekana ukawa na bad games today, kesho ukawa na mechi nzuri sana. There are days ambazo ni kawaida hata katika kazi. Kuna siku unafanya vizuri, kuna siku unaamka unashindwa kufanya kazi. Ni kawaida katika maisha. Kuna siku unaamka ukiwa na mood nzuri, kuna siku unakuwa off mood. Kwangu it's a matter of time. Waendelee kumwamini.
Unaamini kuna siku wanasimba watamuelewa tu Leonel Ateba?
Na hata leo naamini wamemuelewa. Goli 2, goli la kwanza wanaona jinsi alifunga, goli la pili superb goal nje ya 18 ananyoosha mguu. Kwa siamini kitu gani ambacho wanakitaka kwa mshambuliaji. Hiyo ni ipo kwamba Unajua unaposajili mchezaji kuna vitu viwili. Kuna mchezaji ambaye anawahi kuadapt, yaani mchezaji ambaye anawahi kuzoea mazingira, na kuna mchezaji ambaye lazima atachelewa kuzoea mazingira kulingana na vitu vingi sana. Ila Ateba anaingia katika kikosi the days ambazo ni siku mbaya na nzuri kazini. Kwa naamini pale anapokosa nafasi, na ni kawaida kwa mshambuliaji kukosa nafasi. Hata Lewandowski anakosa nafasi. Hakuna mtu ambaye duniani ambaye katika nafasi 10 anafunga zote 10. It's not football, lazima ufanye makosa. Ndio maana tunaisema kwamba football is a game of mistake. Kuna siku aliwahi kusema Alex Ferguson, kocha mmoja ambaye mimi namkubali. Unaona Manchester fan, ila moja nukuu yake pendwa ambayo naipenda, anakuambia people think playing football is easy. Yes, it's easy, but playing that easy football is difficult. Kwamba watu wengi wanaamini sana mpira wa miguu ni rahisi, na kweli ni rahisi, ila kucheza huo mpira rahisi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo dakika 90 kiwanjani sio kazi ndogo, it needs a lot. Yaani kuanzia mentality, kiakili unatakiwa uwe sawa, kimwili unatakiwa uwe sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo the moment hizi kauli inawezekana zinavunja moyo wachezaji kama wachezaji. We need to give them hope the days ambao wataamka vibaya and the days ambazo watafanya kama hicho anachokifanya. Kwa hiyo kusema umcriticize mtu kwenye kiwanja unamkosea. Kuna mtu aliye kusema kucheza dakika 90 kiwanjani ni sawa sana kutembea zaidi ya kilomita 10 kwa lisali moja. Kwa hiyo unaona, kwa ni nguvu nyingi sana inatumika, ni mapambano makubwa sana, na wanaume 22 wapo kiwanjani wanapambana. Kwa hiyo kila mechi Ateba akifunga, manake wote wanaocheza nao wapo, wanaopambana naye si wachezaji wazuri. Kwa hiyo the moment sasa itokee kwamba yeye pia akose, aonekane yes, beki kafanya kazi, yeye pia akose, aonekane yes, goalkeeper kafanya kazi yake. Leo yeye afunge, aonekane ah, goalkeeper pia hapa alikosea. It's normal, that's what we call football is a game of mistakes.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.